Niseme asante kwa kupata nafasi au muda na wakati kama na huu wa sisi kuweza kukutana kama ambavyo tumekutana kwa siku ya leo ili kuweza kuzungumza mawili matatu, kwa sababu imekuwa ni muda mrefu, labda jambo kama na hili lilikuwa lijatokea, na kupata fursa hii ndio maana tumeshukuru, kwa sababu tunakwenda kuzungumzia jambo la muhimu ambalo limekuwa halina mwafaka kwa muda mrefu. Cha kwanza tunawashukuru media zote za TV online ambazo kwa namna moja au nyingine tumekuwa tukifanya nazo kazi kwa pamoja kwa ushirikiano mkubwa katika kuhakikisha sanaa yetu ya Nyarugusu inakuwa. Hivyo kabla sijaendelea, kwa majina naitwa Amosi Ilango Joshua, nikiwa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Record Award ambayo kwa msimu wa 2022 tuliweza kuanza taratibu, lakini mwisho wa siku hazijafikia tamati kwa sababu mbalimbali ambazo leo imekuwa ni sababu kubwa ya sisi kuweza kukutana hapa na ili tuweze kuzitanabahisha kwa wadau wetu waweze kufahamu na wajue taratibu gani ambazo tunazo kwa sasa. Kwa kuanzia ni kwamba tunafikiri mwaka jana ilikuwa ni msimu wetu wa nne wa tunzo Nyarugusu, tukianzia 2018, 17, 18, 2021 baada ya kupitisha mchakato wa corona 2021, na mwaka jana ilikuwa ni 2022 ambayo ilikuwa ni msimu wetu wa nne. Tulianza taratibu vizuri na mwisho wa siku baada ya kumaliza nominees tuliweza kuandaa utaratibu wa upigaji kura, na kweli mashabiki zetu wapenzi wa sanaa au wa mziki na sanaa kwa ujumla waliweza kuitikia wito kwa asilimia kubwa, na mchakato uliweza kuanza upigaji kura, ambapo matarajio yetu makubwa ilikuwa mwezi wa 12 watu waweze kutangaza washindi kutokana na mchakato wa upigaji kura kumalizika. Lakini mambo yaliingia kati kwa kati, ikabidi mchakato huu uweze kupelekwa mwezi wa pili, siku ya wapendanao duniani, ambao ni kidogo ni siku ambayo yenye mvuto, kwa ili kuweza kunogesha siku ya utoaji tunzo, angalau ilikuwa ni siku mwafaka. Basi baada ya hapo tunafahamu kwamba wanadamu tunaishi, tuna matatizo mengi. Hivyo baada ya utaratibu huu kuja kuingia, ilibidi baadhi ya watu ambao walikuwa kwenye mitambo au walikuwa kwenye masuala ya kiufundi, magonjwa yaliingia kati, lakini kikubwa ni kwamba password ambayo ilikuwa akaunti yetu ya Record au Recreation Committee, ambayo ndo ilikuwa akaunti inayobeba zamana ya ili muhusika ambaye alikuwa akimiliki password kidogo aliweza kupata changamoto zilizomfanya kidogo kuwa nje ya mchakato. Basi hivyo waliokuwa wamesalia kiukweli ni masuala ya kiufundi, na sio kila mtu ambaye anauelewa na uwezo wa kufanya masuala haya ya YouTube na mengineyo. Hivi ikaja kuwa ngumu kwa wao kuja kufanya huo mchakato na kuja kuhitimisha matokeo. Basi hilo lilikuwa ni jambo kubwa ambalo lilipelekea mchakato huu kusimama na mwezi wa pili kiukweli kutokufanyika. Na baada ya uweni ya mtaalamu huyo au mhusika huyo ambaye labda alikuwa yeye ndo alikuwa akimiliki account na mengineyo kama vile password na mambo kadha wa kadha, kidogo baada ya kufika tukaona sio vema tukaishia njiani, kwa sababu hili linabeba dhamana ya sanaa yetu. Ndio maana tumetaka leo tuite waandishi wa habari, au ndio maana leo tumeita TV zetu online ambazo zinatusaidia kwa namna moja au nyingine kupasha taarifa kwa ajili ya nia njema ya sanaa yetu na mambo yetu ya Nyarugusu pekee. Hivyo kuweza kuambia umma kwanza kuomba radhi katika itilafu au changamoto zilizojitokeza, kwa sababu ninaposema hili linabeba dhamana ya sanaa yetu ni kwa sababu ni kipimo sahihi, aidha linajenga chachu ya ukuaji wa sanaa yetu. Hivyo ndio maana tunaomba radhi, kwa sababu inabeba mioyo ya watazamaji inabeba mioyo ya wasanii, lakini pia inabeba uhai wa sanaa yenyewe. Basi tunaomba radhi mashabiki, wadau, wasanii wote waliohusika au waliokuwa au wahusika wote wa sanaa ya Nyarugusu. Tunaomba samahani katika hilo, lakini pia tunawahakikishieni kwamba mchakato huu unarejea na mwezi wa 5 inshallah, basi tunaamini itakuwa ni siku ya utoaji tunzo, kwa sababu kila kitu kimekamilika sasa hivi, washindi wote tayari wamepatikana. Kwa hiyo tunaamini hakuna kitu kingine ambacho kinazuia, kwa sababu tayari kura zimehesabiwa na washindi wapo tayari. Kwa maana hiyo ni kwamba tarehe 20 za mwezi wa 5 tunakwenda kutoa tunzo kwa washindi wetu ambao wamepatikana katika njia ya mashabiki ambao wamewapigia kura kutokana na kazi na ubora wao katika tasnia yetu ya burudani. Hivyo tunawatangazieni kuanzia sasa, tuwe tayari, tusamehewe kwanza la kwanza, lakini cha pili tuwe tayari katika kushiriki siku hiyo muhimu ambayo itakuwa siku ya Jumamosi. Na baada ya hapa nafikiri tutakwenda kuanza mchakato wa tutaingiaje ukumbini ili kuja kushuhudia tamasha hilo ambalo ni tamasha bora na tunaamini itakuwa tamasha zuri. Hivyo hatuna mengi sana ya kuzungumza, lakini tunaamini haya machache ilikuwa ni ujumbe muhimu mkubwa ambao unabeba vitu vingi ndani yake. Na baada ya hapo tuwe tayari watazamaji wetu, wasanii wote ambao ni wahusika katika sanaa yetu, tuweze kushiriki kwa wingi kwenye sherehe hiyo ya tarehe 20. Lakini la pili, utaratibu wote ambao utakuwa umetolewa kuanzia sasa, tunaomba tuweze kufuatilia ili tuweze kupata access ya kuingia kwenye ukumbi na kushuhudia yote ambayo atakuwa yamehusika mle ndani. Na baada ya hapo kuna jambo lingine la muhimu ambalo tunataka pia tuwaase ni kwamba kwenye nani group zetu sasa hivi Baraza la Sanaa tofauti na group ya nani na account ya YouTube, lakini pia tumekuwa na Facebook page ambayo pale fuata tu Baraza la Sanaa Nyarugusu utakwenda kupata page yetu ya Facebook ambayo ifollow ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazohusu sanaa na wasanii wetu wa Nyarugusu. Kwa jameni, ni siwachukulie muda mrefu, ni waombe wote pia tuweze kujiunga au kusubscribe account yetu ya YouTube ya Baraza la Sanaa TV, ili pale ni account yetu pendwa ambayo tunaamini hiyo inabeba zamana, itabeba uhai wa sanaa yetu. Kupitia group, kupitia nani account ile tutaweza kuwa na vitu vingi ambavyo tutakuwa tukivipata kwa baadaye, maana maono yetu ni makubwa mno. Kwa hiyo tuweze kuisupport Baraza la Sanaa kupitia account ile ili tuweze kuwa na muhimili au uti wa mgongo wa baraza. Kwa hiyo asante, niwashukuru kwa yote ambayo tumezungumza na niwatakieni Jumapili njema wale walio wa Kristo, lakini pia kwa Waislamu, kwa mtu yoyote yule ambaye kwa Waislamu sasa hivi wako kwenye laidi, kwenye mfungo wa Ramadhani, niwatakie pia mfungo mwema. Asante na Mungu awabariki nyote kwa usikilizaji mzuri. Asante sana.
Ndio, labda niulize hapo kwa wale ambao mliahirisha kipindi cha tarehe 14 ya siku ya wapendanao, kuna baadhi ya watu labda wamepoteza tiketi kama nilivyosikia huko mitaani, itakuwaje hapo, utaratibu utakaje? Au kuna watu, tuanze kwanza kuuliza, labda kuna watu ambao walikuwa wameshachukua tiketi awali ama vipi?
Nafikiri baada ya pale kulikuwa tayari kulikuwa na kadi za mchango, maana sanaa yetu hii ni sanaa ambayo tunaifanya kwa bure, na kama tunavyoelewa huduma zote kambini Nyarugusu ni huduma za bure, hata serikali inatoa hilo. Lakini labda kunatokea nafasi tunaomba michango kwa watu ambao wana moyo mwema kwa utayari, kwa sababu tayari ile ni event, katika namna ya kuiboresha zaidi kunakuwa na taratibu mbalimbali ambazo zinakuwepo. Kwa maana hiyo tunachofahamu kwa sasa hakuna mtu ambaye alikuwa tayari ana tiketi ya kuingia kwenye event. Nafikiri huyo mtu alikuwa hayupo. Bali kuna wale watu ambao tayari walikuwa na moyo wa kutuchangia mchango kadha wa kadha ili kuhakikisha tunakamilisha hili, maana ni jambo ambalo linaomba support kutoka kwa wadau, wapenzi, mashabiki katika namna ya kupush, lakini mpaka muda huu hakuna mtu yote ambaye alikuwa tayari na tiketi ya event, hamna. Kwa hiyo tunaanza ni upya, na yeyote yule ambaye atapata tiketi, ambaye atakuwa ni uhitaji wa kupata tiketi ya kushiriki tukio, nafikiri utakuwa ni nafasi yake ya kutafuta hiyo tiketi na kuweza kuipata ili ashuhudie event ambayo nafikiri itakuwa ni event bora sana. Asante.
Ndio, labda kwa upande wa tiketi sasa, huyu mtu ambaye anataka kuipata labda anaipata wapi na imepangiliwaje na vitu kama hivyo? Maana umetuambia tarehe na siku, lakini hatujajua upataji wa tiketi utakaaje.
Swala kupata tiketi, cha kwanza, na maana tiketi hiyo tayari ni kuingia moja kwa moja kwenye ukumbi. Lakini kabla ya tiketi tunafikiria kama tulivyofanya mwaka juzi, ni event ambayo labda tutakaa muda mrefu, watu wanakaa muda mrefu kwenye event hiyo, kwa sababu mara nyingi tunaianza asubuhi, inakuja kufika si ajabu mpaka jioni. Kwa hiyo ni muda mrefu, na event ya kukaa kwa muda mrefu kunakuwa na uhaba. Sisi ni binadamu ambao tuna damu na maji, lakini pia tunalo tumbo ambalo ni mzigo mkubwa tuliopewa. Kwa hiyo huo mzigo mkubwa tuliopewa tumbo unahitaji upate mlo. Sasa kama tunavyoelewa sisi baraza hatuna chochote. Kwa ili event yetu angalau iweze kuwa bora, pamoja kwamba mna matukio mazuri ya kupendeza, lakini hamna kupendeza kama tumboni hamna kitu. Kwa maana hiyo ndio maana tunakuwa na utaratibu wa michango. Yule mtu ambaye anajisikia kuchangia chakula ili ndani ya ukumbi atakapoingia, basi huyo mtu asikae mle akishuhudia tu kwa macho, badala yake pia tumboni mwe kitu. Ndio maana kunakuwa zile taratibu za michango kwa ajili ya kupata chakula kama tunavyoshuhudia matukio ya harusi na mengineyo. Ina maana mtu anatoa mchango wake, kadi ya mchango tunaitoa, mtu anachangia ile kadi ili kuipa nafasi kamati kupitia mchango ule. Kamati unajua kwamba huyu mtu amechangia na asiingie akatoka bure, angalau kupitia mchango wake tuweze kumwandalia chakula ili yale na akishuhudia matukio ambayo ni mazuri ya kupendeza. Kwa maana hiyo, kwa utaratibu wa kwanza ni mtu kwanza kuchangia mchango kwa ajili ya kupatia kamati access ya kufanya maandalizi mengine ya chakula. Then kamati sasa inaweza kufanya mialiko kwa wale watu walioweza kuchangia, kwa sababu ni ngumu kwenye ukumbi mmoja ambao huyu anatumia angalau Joyce au huyu anatumia karanga, mwingine yuko pale midomo imemkauka. Ni jambo ambalo pamoja, ili tuweze kushiriki wote kwa pamoja na tuweze kujumuika na kufuatilia matukio yetu wote kwa pamoja. Kwa maana cha kwanza ni michango, then baadaye inakuja kuwa aliko rasmi ya kuja kushiriki event, ndio hiyo tunaita tena ni tiketi.
Ndio, tuchukue mfano, kuna ambao walishiriki mashindano yetu wakiwepo hapa kama vile Moda na wengine wengi, lakini yeye sasa hivi amesafiri kwenda huko.
Ndio.
Inakuwaje, utaratibu utakaaje ili apate nafasi yake, labda kama akija kutokea mshindi wa hapa kwetu?
Bo, nafikiri kwa msanii kwa mfano ambaye ameshiriki hapa, lakini ubovu wa bahati au niseme bahati nzuri, sasa hivi tena tuko naye ameenda nchi ya tatu, bado legacy yake Nyarugusu ipo, na anapokuwa kwa mfano ni mshindi, ni ile alama kwamba Nyarugusu alikuwepo na kupitia sanaa aliyofanya Nyarugusu amekuja kutunukiwa tunzo kuwa mshindi katika kipengele mojawapo ambacho labda alikuwa ameshiriki. Hata kama ameenda Marekani, lakini bado sisi kama baraza katika hizi tunzo, kwa mfano inawezekana tukawa kulingana labda uwezo kama utakuwepo, utakuwa kwa mfano tuna ile trophy yenyewe, lakini pia bado tuna certificate. Ile certificate ambayo tunayo inayomwalalisha na kumtambua yule mtu kwa mchango wake au kwa ushindi wake kwa mwaka husika. Certificate ni jambo la kawaida ambalo popote alipo inaweza ikamfikia kwa utaratibu, endapo utafanyika, itamfikia hata Marekani aliko, kama ameenda Australia, kama ameenda wapi, kama ameenda Canada, certificate hiyo itamfikia kulingana kwa wale wadau au watu wake wa karibu ambao labda watakuja kumwakilisha siku hiyo. Kwa mfano kama ameenda, lakini anaweza akasema mimi naomba mtu wangu huyu wa karibu aje aniwakilishe kwenye event, ili kwa mfano kama atakuja kuwa mshindi, basi yule mtu wake wa karibu ataweza kusimama kwa nafasi yake na afanye speech kwa nafasi yake. Mwisho wa siku anabeba kile chochote ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya ushindi wake, naye sasa ndo anafanya utaratibu wa kumpelekea, wa kumfikishia kula aliko na mengineyo. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndivyo tutakavyokwenda.
Ndio, hapo hapo nyuma tumesikia habari nyingi za kumuhusu kiongozi wa mashindano yetu.
Kama ulivyo hapo, kwamba umeenda kuchukua trophy na vitu kama hivyo, labda una lipi la kuambia watu? Itabakia kwenye certificate ama itafika mpaka huko?
Tusiwe wanafiki, na kwenye maisha yangu mimi sio mnafiki.
Ndio.
Sijatoka hapa kwamba nimeenda sehemu kwenda kuchukua trophy ya mtu, hapana, au trophy ya mashindano. Tukumbuke vizuri mwaka 2017 18 ambapo tulipata haya maono ya kuanzisha hichi kitu Nyarugusu katika ukuaji wa sanaa yetu. Hatuweka trophy kwa sababu tulikuwa hatuna uwezo, ambapo nakumbuka kipindi kile tulianzisha tu mfumo wa wasanii wenyewe kufanya organization za ndani za tiketi, watu wanauza zeni, wasanii wanakuja kutoa zile, wanaripoti zile ile nusu ya michango kutoka mashabiki, ili angalau msanii siku hiyo tunaandaa ile certificate, lakini pia tunatoa angalau kale kasabuni kadogo kutokana na ile michango ya wale watu. Lakini baadaye ikaja kuibuka changamoto kwamba no, wasanii ni watu wakubwa na mashabiki zao kuna muda mwingine kale wanadhalilika kwa namna moja au nyingine. Ule mchakato wa kuuza zile tiketi ukawa umeisha. Na baada ya pale masuala ya corona yakaja kuingia, mambo yakasimama, tukaja kufika mwaka 2020 ambao ni mwaka wetu wa kwanza sikutoa trophy. Ni baada ya ndugu zetu ambao wametangulia kutusapoti, walitusapoti na vitu vyote wakawa wametutimizia, ndio tukashuhudia trophy za kwanza. Trophy za kwanza tulizishuhudia mwaka 2022 baada ya BMKV kuja kudhamini ili tukio. Na ndio maana zikaitwa tunzo za BMKV pamoja na Record Award. Kwa hiyo kwa hizi ambazo tuko nazo hatuna mdau yoyote yule, aidha wa nje au wa ndani, ambaye alikuja kutusupport. BMKV yenyewe labda ilikuwa inatarajia mwaka huu pia ije 2022, lakini hawakufika. Kwa hiyo sisi kama vile Baraza la Sanaa tukaona no, mwaka hauwezi ukapita patupu, kwa sababu ukiangalia event 2021 ilileta chachu. Ndio maana ukishuhudia mwaka ambao kazi imefanyika kwa ukubwa zaidi, kwa upana zaidi, kwa wingi zaidi ni mwaka 2021 22. Kwa sababu gani? Chachu 2021 ilichangia. Sasa tukiacha mwaka upite hivi ni kama vile ili swala unaweza ukadharau tunzo, lakini zina mchango wake katika kukuza sanaa. Sasa baraza kama walezi tukaona no, shida sio ule amepata trophy, bali shida ni yule ndo ametoka mshindi. Ile neno mshindi tayari ndo linabeba. Sasa trophy inakuja kuwakilisha ule ushindi, kwamba sasa kama ni mshindi angalau basi awe na symbol ambayo itakuja kumaanisha ule ushindi. Lakini ukubwa hapa ni kwamba katika kipengele fulani fulani ndo ametoka mshindi. Ndio maana hata mtu aliyoko nje atauliza nani ndo amekuwa msanii bora, hata nani ndo alipata trophy, nani ndo alikuwa msanii bora, fulani ndo alitangazwa kuwa msanii bora, tayari amemaliza. Thamani yake inaongezeka, kila kitu kwake kinakuwa na quality, inakuwa kwenye high, inakuwa kwenye high level. Kwa maana hiyo trophy isije kuwa ni kigezo kwamba tusifanye shindano kwa sababu hatuna trophy. Ndio maana bado muda huu nafasi ikipatikana au kama uwezo utakuwepo, hizo trophy zikiwepo tutatoa, na kama hazitokuwepo kulingana na uwezo au support kama tuipata, basi tutaishia kwenye ile certificate, lakini pia ile thamani ule mshindi iweze kupatikana na aweze kutambulika, ili angalau mtu mmoja aweze kujipima kwa nafasi yake. Okay, kwa mwaka huu tayari wote tumeshakuwa washindi kwa sababu tulijumuishwa kwenye kipengele kimoja, kwa sababu wote tumekusanyishwa kwenye kipengele cha watu waliofanya vizuri kwa mwaka husika. Kwa hiyo pale tayari sisi ni washindi, lakini matangazo ya sasa nani ndo wa kwanza ni jambo lingine, lakini washindi kwanza kwa mwaka huu, wa mwaka jana ni wale ambao walitajwa kwa kila kipengele. Lakini sasa katika washindi wote, kwa sababu tuna wasanii wengi, kama kwa wasanii watano waliotajwa kwenye kipengele kimoja, wewe nawe umehusika, na maana tayari wewe ni mshindi kwa sababu umeshinda wengine wengi. Sasa katika wale watano sasa tunabaki tupate ule mmoja tu katika kuhitimisha. Kwa maana hiyo hatuwezi kosa kuandaa tunzo kwa sababu ya kukosa trophy. Na tumeshategemea watu, tukiacha basi wale ambao tunawategemea wasipofanya sisi nao tusifanye, na maana sanaa yetu tutaiua na itakuwa ina maana. Je, watu wa mpira wanafanyeje? Wanafanya utaratibu gani? Je, si wanajichangia wenyewe angalau wanajikongoja ili kuendesha soka la Nyarugusu? Sasa sisi nao tusipofanya hivyo tunafikia wapi? Lazima tujipambanie wenyewe. Kama BMKV hawajafika, sisi kama baraza na wasanii wa Nyarugusu tufanye jambo, tupambanie wenyewe sanaa yetu, kwa sababu hii sanaa ni ya kwetu sisi, vipaji ni vyetu sisi. Kwa kama wadhamini wakija au wale ma sponsors wakija, Basi tunaenda nao kwa mwaka husika. Wasipokuja bali tuendelee tu kutumia ule uwezo wetu binafsi na michango yetu binafsi katika kuhakikisha tunajifikisha pale ambapo sisi wenyewe tunataka. Hii ndio nataka spirit hii ijengeke ndani yetu, tuifahamu na tuiheshimu, tuheshimu vya kwetu. Tusililie vitu ambavyo trophy ambazo wewe uwezo wa kutengeneza hauna. Kwa hiyo hilo ndio ombi letu kama baraza kwa wasanii, lakini pia kwa wadau. Na hatujafunga milango kwa wadau ambao wanaweza kuwa tayari kusupport. Tusapoti ili jambo kwa sababu ni la kwetu. Hata kama umeenda UK, umeenda Uingereza, bado wewe ni Mwafrika, bado wewe ni Mkongomani, bado wewe ni Mrundi, bado wewe ni Mtanzania, bado wewe ni, yani ni makabila ya Afrika, makabila ya nchi za Afrika. Tusapoti huku kwa sababu sisi tukikua ni thamani hata kule uliko, kwa sababu kule bado unatambulika wewe ni Mwafrika, ni Marekani, aza ni Mngereza wa asili ya Afrika. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo tunaomba wadau wetu waweze kuliona kwa jicho la tatu. Asante sana. Sijui kama kuna swali lingine.
Ndio, mtu labda hajaelewa. Kifupi labda tu kwamba trophy hazipo kwa mwaka huu kwa sababu hatujapata support.
Trophy bado si kukusema kwamba hazipo au zipo, nisiwe mnafiki au nisiende haraka.
Ndio.
Matumaini ya kuwepo zinaweza zikawepo, aidha zisiwe kwenye ile level au high level kama ambayo tulishuhudia mwaka jana.
Ndio.
Maana zile zilienda viwandani zikatoka viwandani. Kwa kikwetu kwetu inawezekana kama nafasi itakuwepo, tunaweza tukaandaa angalau kwa trophy za kikwetu kwetu.
Ndio.
Umeshanielewa lakini?
Ndio.
Kama tunavyoona kwenye Afren wana zile trophy za Kinyarugusu wanazitoa kwa mchezaji bora, na tena baada ya muda tena anairudisha ile.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunaweza tukaziandaa za kikwetu kwetu, aidha kabisa zisiwepo kulingana na uwezo labda, hata kama za kikwetu lakini pia nazo zinaomba angalau ka charge. Aidha kabisa zisiwepo kulingana labda na hata uwezo wa kupata zile za kikwetu kwetu usipokuwepo, inawezekana. Kwa hiyo vyote probability ipo ya kuwepo za kikwetu, aidha za kutokuwepo za kikwetu. Hiyo inawezekana kwa namna yote mbili.
Ndio. Basi unaweza kufunga.
Haya. Kwa hiyo ndo hivyo, ni nafikiri sijui kama kuna swali lingine, na kama hakuna nishukuru sana kwa wadau wetu wote. Nafikiri tulipoanzia na ambao tunakwenda kumalizia, nafikiri kila mtu amesikia na ameelewa. Tunawakaribisha wadhamini au tunakaribisha wadau kwa namna yote ila kusupport ili swala ili iweze kutamatika mwezi wa 5 tarehe 20, na tuweze tuwe free kwa kufanya mambo mengine kwa mwaka huu 2023 kama ambavyo tunaona na unaelekea ukingoni. Na baada ya hapo kwa mwaka huu 2023 shughuli zote zitakuwa zikianza mwezi wa 10. Tunaanza shughuli mwezi wa 10, yes. Ili mwezi wa pili kwenye siku ya Valentine Day ndio siku ambayo hili tukio litakuwa linakwenda kufanyika. Kwa hiyo kwa mwaka 2023 utaratibu wote utaanza mwezi wa 10 ili tunzo iende itolewe mwezi wa pili mwaka 2024 kwa tarehe 14 ambayo itakuwa ni siku ya wapendanao. Aidha mwezi wa 9 mwisho hiyo mwezi ambao nimezungumzia mwezi wa pili. Nafikiri huo ndio utakuwa utaratibu wa miaka yote inayoelekea huko inayokuja mbeleni. Asante, niwashukuru kwa usikivu mwema na Mungu awabariki. Kwa mawasiliano tuandikie tu kupitia Record Nyars. Record Nyars hiyo ni email ya arobas recordnyars@gmail.com. Hiyo ni email ya nini ya Baraza la Sanaa, ambapo kupitia email hiyo ukiwa Marekani, ukiwa wapi, utatupata na utapata taarifa yako au chochote ambacho tunataka utuambie, tutakipokea kwa mikono miwili. Namba za simu ni ngumu ambazo tunaweza tukazitoa, lakini kupitia email inaweza ikawa ni bora zaidi kwa watu wote bila kubagua nchi wala sehemu mtu anapatikana. Asante, niwashukuru.